Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya michezo hapa. Naarifiwa kwamba baada ya kukamilisha masomo yake ya shule ya upili mwaka uliopita katika shule ya Riruta hapa jijini Nairobi, mwanariadha Moses Mukono ana matumaini chungu nzima kuwa ataboresha matokeo yake kufuatia muda tosha ambao amewekeza katika mazoezi. Mukono yuko katika timu ya wanaume wa kilomita 12 ambayo itawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya nyika nchini Uchina juma lijalo.
Moses Mukono bila shaka ni kati ya wanariadha chipukizi wanaotarajiwa kuandikisha matokeo mema na kutamba katika mashindano mbalimbali ya riadha. Mukono ambaye ni bingwa Africa wa mbio za nyika upande wa wanariadha chipukizi kwa sasa amepanda ngazi.
Say like you go and bring a gold. It doesn't matter you go and bring a gold. We call it a medal. You got a medal. It doesn't matter which kind of medal. You got a bronze, got a silver. That's a medal. You know, it's all kind of we're going to appreciate what you get. But you must get into bracket of the bracket of medals.
Mashindano ya dunia ya mbio za nyika yatakayofanyika nchini Uchina yatampa Mukono nafasi yake ya kwanza tangu kupanda kutoka kwa kitengo cha wanariadha chipukizi. Zaidi na yeye binafsi kutaka kufanya vyema, Mukono anakiri kuwa sio rahisi kuwafikisha matarajio wa Kenya zaidi ya milioni 40.
Yeah, it feels great for me, despite got a lot of pressure, like, from everywhere, people expecting good from me. And so far I believe myself, I don't have injuries, and I believe myself, say like, I'm gonna do well.
Mukono anasema kukamilisha masomo yake ya shule ya upili mwaka uliopita imempea nafasi ya kufanya mazoezi.
Made well more than what I was doing as a junior, because as a junior, I have been in school, I don't have enough time to train. Yeah, I was just like feeling myself when I was just a junior, like, yes, I'm talented and I can do it. And I still feel myself I'm talented. If I add my talent with my training, extensive training, I can do more than what I was doing as a junior.
Mukono atajiunga na Bidan Karoki, Geoffrey Kipsang, Leonard Barston, Joseph Kiptum na Philip Lagat katika timu ya wanaume ya kilomita 12. Timu ya Kenya inaendelea na mazoezi yake mjini Embu kabla ya kuondoka nchini wiki ijayo. Lynn Wachira, KTN Michezo.